Kazi zinazoendelea, tusiishie hapa.
Kwa huku juu kazi ambayo iko inaendelea ni ya kufunga hizi drainage pipe za AC na fire na hizi cable tray za kupokea data na eneo umeme hizi cable tray hii. Ndio kazi inayoendelea. Ile vifaa.
Tumeweka juhudi kuona kwamba jengo linaisha, lakini pia ni kwamba ni ombi ambalo tunaleta kwako.
National Housing na wenzako wa TBA, tunataka maelezo yenu kwa maandishi ya commitment. Sawa? Siku 7 mkae, ndani ya siku 7 tuleteni maandishi ya commitment ya hii kazi kuisha.
Siku 7.
Na kwenye maandishi yenu elezeni wenyewe kwamba huu muda tunaofanya commitment ukiisha, wizara chukueni hatua yoyote mtakayoona inafaa.
Labda ongezee wasiandike kwamba fedha ni sababu. Fedha sio sababu.
Fedha sio sababu, fedha haiwezi kuwa sababu, lazima mtafute namna ya kufanya.
Yes.
Ndio maana nasema hata watu wengine waliopewa kazi, fedha sio sababu.
Sababu.
Kwa sababu ingekuwa tu ni fedha tu, mna vifaa vipo. Kwa hiyo fedha haiwezi kuwa sababu, kwa sababu sisi tunayo commitment ya kuhamia hapa kwa muda. Tusipohamia kwa muda, manake ni sisi tumeshindwa kutekeleza maagizo ya viongozi wetu.
Sawa.
Sasa kabla sisi hatujawajibishwa, lazima sisi tuchukue hatua kwenu. Na mimi bado nawabembeleza, ndani ya siku 7 mpelekeni katibu mkuu commitment. Katibu mkuu ataniletea mimi taarifa. Tunataka mfanye commitment kwamba hii kazi inakwisha, inakwisha lini, mnakabidhi lini, na kwamba muda huo mliofanya commitment ukifika hamjamaliza, si tutachukua hatua za kisheria bila ya kujali nyinyi ni sehemu ya serikali. Kwa sababu tusipofanya hivi nchi haiwezi kwenda.
Ya, ni kweli.
Sisi tumekuwa wazalendo, tumesema tutoe kazi ndani, lakini kazi ya ndani ndio hii. Na mimi naogopa kwa sababu ziko kazi zingine nyingi mmeomba wizarani, naendelea nazo vipi bila kuona hii ambayo mmepewa imeisha?
Tumelipokea.
Sawa? Nilipokuja mara ya mwisho nilisema sema hivi hivi, nilipoondoka huku nyuma na nyie mkalala. Matokeo yake ndio naanza kusikia mpaka na vifaa vyetu vinahamishiwa sehemu nyingine, nguvu inahamishiwa sehemu nyingine. Hilo jambo halikubaliki. Na nilipokuja, narudia, nilipokuja nilisema chezeni kwingine, msichezee hapa. Lakini hapa ndipo ambapo mmechezea kabisa, kwa sababu sisi tumekuwa busy na mambo mengine. Sasa bana, leteni commitment. Unajua mambo tusipoambiana ukweli tukachekeana hayataisha. Leteni commitment, tunamaliza kazi tarehe fulani. Tarehe hiyo ikifika hamjamaliza, tunachukua hatua za kisheria. Bora tu treat kama ambavyo tungemtreat mwingine, kwa sababu ingekuwa ni private sector tungekuja hapa tukatishiana kuvunjiana mikataba, kufanya hivi. Nyinyi tunawachekeeni kazi ya mmalizi. Mmenielewa bana?
Tumelipokea mheshimiwa, tumelipokea.
Siku 7 commitment yenu ifike kwa katibu mkuu.
Tutawasilisha hiyo. Sawa.
Katibu mkuu ataniletea niione, nitaitunza kwenye sefu yangu.
Sawa. Sawa.
Muda ukifika nikiitoa tusilaumiane.
Sawa sawa mheshimiwa.
Kazi njema bana.